Imeanza mpango wa usajili wa wakazi wa Homa Bay katika mfumo wa bima ya afya ya SHA. Akiongoza hafla hiyo, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga alisisitiza umuhimu wa bima hiyo kwa wananchi. James Latano anaarifu.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa afya kutoka serikali kuu, bima mpya ya afya SHA na serikali ya kaunti ya Homa Bay kujadili mustakabali na usajili wa wakazi zaidi ya milioni 2 chini ya siku 10.
Healthcare has been available to just a few Kenyans. For example, in Homa Bay, we had only 6% of people who were registered on NHIF. 90% of the population wasn't. When we moved it, we only moved it to 19%. The rest of the population was therefore not registered. Now we have an opportunity to bring all our people, every single household, every single person into a healthcare system. Surely that can only be a good thing. And this is not to say that it has no challenges. It will have challenges. But we are here, all of us, national government, county government, SHA, everybody, to resolve those challenges as we move into a system that will give our people healthcare.
We want to see the service, and that's what service delivery in medicine is all about. Did the patients come? Yes. You can see the numbers even for yourselves. They are streaming in as we are sitting. But to augment this, we decided that we are also doing on-site registration. The tent to my left, as you can see, there's registration going on. We are not turning away any patient because they are not registered.
Huku shughuli hii ikishika kasi katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay, wakazi zaidi ya 100,000 wamejisajili katika mpango.
We are working on a ward-based approach. So we are going from the wards to the villages to be able to register our people. So
Siku 10 imeanzishwa kuhamasisha watu hasa katika maeneo ya mashinani na hata visiwa vitano viliomo katika ziwa Victoria.
I've already formed teams at the sub-counties, the wards, and we want to employ the entire national government infrastructure up to the village level, where we are bringing in the village elders and the Nyumba Kumi structures to pair up together with the structures of the county government, and we will be moving from house to house today.
I want to encourage everybody to ensure that we're able to register under SHA, because that is very critical in ensuring that you are able to access services at the hospital level. So
James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.
Na kwingineko ni kwamba waziri wa afya Deborah Barasa leo alifanya ziara ya ghafla na kukumbana na ana kwa ana na changamoto wanazopitia wagonjwa wanaotumia bima mpya ya SHA katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Waziri Barasa akipata fursa ya kuelezwa kinaga ubaga na wagonjwa kuhusu masaibu wanaopitia wakitaka kupata huduma kupitia bima hii mpya ya afya. Ben Kirui anaarifu.
Ni ziara ya kwanza kwenye hospitali za umma kutathmini jinsi bima mpya ya matibabu ya SHA inatoa huduma za malipo kwa wagonjwa wanaotafuta matibabu. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alikumbana na uhalisia wa mambo. Kwanza, mazingira ya KNH ya jinsi wagonjwa wamesongamana wakitafuta matibabu, wagonjwa wanaougua magonjwa kama ya figo na saratani, wakimweleza waziri changamoto zao.
Mnaweza mtuongezee mashini ingine, sababu kuna mtu anakuja hapa saa 11:30, hata saa hii ako hapa. Kama mnaweza tu.
Mashini moja tu, na hii ni shida kubwa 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 kubwa. Watu kama sisi tulifika hapa saa 1, hata hatujafika kutengenezwa saa 6 midnight ndio wanaondoka, na ni watu sensitive kwa kuwa wana ugonjwa magonjwa mazito mazito.
Muda wa kusubiri malipo kupitia mfumo wa SHA ukiwa mrefu mno kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura.
Lakini kwa wale wanaingia, ninasikia wana shida, wana shida sana, inachukua muda mrefu. Mimi sikuwa na shida kubwa sana.
Waziri wa Afya akikiri kwamba bado kunazo changamoto ambazo wizara yake iko mbioni kuzitatua.
There are challenges which will have robust interventions to address them immediately as the Ministry of Health.
Baadhi ya wagonjwa wamelalamikia kuitishwa pesa zaidi Suala ambalo Wizara ya Afya inasema inatokana na kuchelewa kusajiliwa kwa wagonjwa katika mfumo mpya wa SHA.
One of the things that we have unearthed is that most of the patients who are asked for co-payment are patients who are in the previous NHIF system but had not migrated their data to the SHA system, and therefore they are not visible from that aspect of SHA, and therefore they are told to pay extra.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.